Wananchi ambao wamezungumza na Azam News wamesema kumekuwa na upatikanaji hafifu wa umeme, huku wakiomba kuwe na ratiba maalum pamoja na tatizo hilo kufanyiwa kazi kwa sasa.
Umeme unakuja unakatika pap, unaondoka, unarudi pap, unakuta kuna vitu vinaharibika, pia bidhaa zingine ambazo tunaweka kwenye friji zinakuwa zinaharibika. Alafu wengine sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kweli zinatuathiri sana.
Mara nyingi waga wanatoa sababu kwamba labda maji madogo, labda mitambo inarekebishwa, lakini miaka mingi inaenda, mvua zimenyesha, lakini bado tatizo lipo pale pale.
Yaani nimeamka asubuhi umeme hamna. Mpaka mida ya saa 2 ndio umeme umerudi bila taarifa yoyote. Na ile jana kulikuwa na joto, ni kero kero mwanzo mwisho.
Katika ziara ya naibu waziri wa nishati Judith Kapinga aliyoifanya katika kituo hichi cha Ilala hapa Dar es Salaam, na kubwa ni kuangazia maendeleo ya matengenezo ambayo yanaendelea katika kituo hichi ili kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme.
Katika kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme, tumeendelea kufanya ukarabati wa mitambo yetu ya umeme ambayo ilikuwa inasumbua, na kwa hiyo kwa msingi hiyo nataka niwaelekeze TANESCO, hususan idara yetu ya distribution, wahakikishe wakandarasi ambao tumewapa mikataba ya kusupply vifaa kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye laini za umeme ambazo zinapeleka umeme kwa wananchi, zile laini ambazo zinasumbua, wahakikishe wanatilia mkazo mikataba hiyo ili vifaa vipatikane kwa wakati.
Kwa nyakati tofauti, viongozi wamekuwa wakisisitiza tatizo la kukatika kwa umeme kufikia ukomo mwezi Machi mwaka 2024 baada ya kazi ya ukarabati kukamilika na pia ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere litakaloingiza megawati 2115 kwenye gridi ya taifa. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.